Kichwani. Lakini kule kwenye mchepuko kuku zinateremshwa. Watoto wa kwenye mchepuko tena hajawazaa wewe yeye. Sio mchepuko anazaa na kila mtu. Na anawapandisha magari ya shule, yale shule zinazoteremsha magari zile. Ndio wanang'ang'ana kule kuwasomesha. Watoto wangu ukikutana nao raba labda viraba miguu imechomoza nje. Inaulizana kwamba wewe baba yako alikufa yuko hai. Alafu nasema msifu Bwana. Umemweka mke wa watu kama mjane wewe. Unasema msifu Bwana hapa. Unafikiri neno la Mungu halikujui kwa vile mke wako hasemi? Kwa vile amenyamaza kimya anagugumia. Amenyamaza kimya anaishi kama mjane. Wewe umejidai wewe una maana. Ndio unatamba dunia nzima. Watu unajisikia kama Mungu. Nasema Biblia inasema neno la Mungu linaondoa. Amekuvumilia, amechoka. Uliza Sodoma na Gomora ilichoma moto na kiberiti. Uliza wakati wa Nuhu, Nuhu alikaribishwa. Haleluya! Na upendo wapendo wa Moravian wana nyimbo nzuri. Wokovu wako ni wa gharama, ingawa tumeupata bure. Wewe una wokovu? Huyu unayetembea naye, maana nyimbo unapoimba unihubirie mwenyewe. Mimi nitengeneze na nganguye ndamwarumbiria rangi ndamwafiki na mimi nakatili umenihubiria, nimetangulia kupokea kwamba Yesu wokovu wako ni wa gharama. Naomba huo wokovu uwe fungu la maisha yangu, ninapotembea niwe na nuru ya ulimwengu. Hata ninapohubiri kwamba wokovu ni wa gharama, watu wajue kwamba wokovu ni wa gharama. Wakiniona mimi niliyeokoka na mwenendo ninaoenda na matunda nilionayo ya Kimoravian. Unajua hata John Huss akija mwasisi wa kanisa atashangaa jinsi alivyokuwa na protest kule Roma, akija leo hatashangaa. Moravian hii ndio ile, sijui labda baba profesa, eti ndio hii Moravian ndio ile ya John Huss, sielewi kama ni yenyewe. Tumechakachuliwa Wamoravian, tumechakachuliwa kanisa la ndugu, tumechakachuliwa. Usanii umejaa kanisani, humu watu ni wasanii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwanakondoo ameshinda. Hajashinda, hajashinda, hajashinda mwanakondoo. Watu wameshindwa. Wanasema ameshinda, hajashinda kwako. Kama ungeshinda ungekuwa nuru, ungekuwa chumvi. Kama ungeshinda watu wangekuthamini, wangekuona wa maana. Haleluya! Kama mwanakondoo ameshinda watu wangekuona wa maana. Wangejifunza ili kanisa tungesema hapa mahali hapatoshi, kwa sababu watu wanasema namtaka Mungu wa Moravian, namtaka Mungu wa Moravian. Wanakuja kwenye madhabahu kumtaka Mungu wa Moravian. Wakitaka Moravian wanakuta kilabuni ni wewe, wanaume za wenzako ni wewe, utetaji ni wewe, kutoa mimba ni wewe, kuruka kwenye nyumba ni wewe. Haleluya! Wakitaka Moravian wanaona wewe ndio wewe, kote upo, una michanganyo. Moravian una michanganyo. Moravian acha michanganyo. Kanisa la Bwana limekuona, jicho la Bwana limekuona. Acha michanganyo Moravian, acha michanganyo Moravian. Nitangaze kwamba Yesu anarudi kumlipa kila mtu na ujira wake. Acha michanganyo. Haleluya! Michanganyo hata madhabahuni, si wachungaji wengine wana michanganyo. Ninasema hivi kwa sababu mbinguni hakuna uchungaji. Mbinguni wako wenye moyo safi. Kwa hiyo tukiwa duniani lazima tuonyane. Tumekaa Wamoraviani wenzetu, Wamoraviani watupu mahali hapa, tuonyane. Mbingu za Baba hakuna mchungaji, hakuna askofu, hakuna kwaya leader, hakuna mzee wa kanisa. Ile mbingu timu imekamilika. Anasema wazee 24 wamezunguka kiti cha enzi, wanasujudu kwa Bwana, wanainuka, wanazitoa taji zao, wanazishusha kwenye miguu ya Bwana, wanasema mtakatifu ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama una tiketi ya uzee wa kanisa umefeli, timu imekamilika mbinguni. Haleluya, haleluya. Kama unasema mimi naimba vizuri sana nitaingia, ndio nikwambie. Hii wasema kuimba kuna wapasa wanyofu wa moyo. Sasa kama unaimba tu kama kasuku, huku unasema atwana mabiti tutaonana Kupona. Hata malaika waliokuwa wanamsifu Mungu na Lusifa, yule shetani baba wa uongo, walipoasi Mungu akusema ni malaika. Theluthi nzima aliwakusanya wakati wa vita vikali na Mikaeli, akawashusha kuzimu kwa sababu wameasi. Kama malaika wale walioheshimiwa, Mungu aliwashusha kuzimu kwa sababu waliasi. Je, wewe ambaye unamchanganya Mungu, unamsulubisha Yesu mara kwa mara msalabani, unafikiria adhabu yako ikoje? Tupungiane mikono, haleluya. Samahani, sijaleta habari ya kusema pokea magari, sina injili ya magari, na injili ya kusema tubu, ungama dhambi zako, upatane na Yesu unayemwabudu hapa Moravian. Ukipatana na Yesu huyu unayemwabudu akutambue, mbingu za Baba zikutambue. Hata unapoingia kanisani aseme mwanangu ameingia kanisani, si akaseme ameingia mlevi, ameingia mpashikuna, ameingia mapekupeku, ameingia mzee wa siku hapa hapa hapa, mnasema kama mnasema hapa mshirika wenu huu mpya huu, anasema ameingia ushirika wa Harengo, mzee wa siku, kijogoo cha mji, wanawake wote hawalali kikikohoa. Hey! Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Labda nikutahadharishe kidogo, nikupe kidogo tu subira ya kwamba ni kwa huruma za Mungu hujaangamia. Kama Mungu angekufuatilia usingekuwa unaishi. Amekuponya na korona, amekuponya na ukimwi, hata kama labda unao, lakini uko vidonge vinakupa neema, ni neema ya Mungu. Wengine pamoja na vidonge bado wamekata kamba. Haleluya, haleluya! Wewe Mungu amekunusuru. Ni sawa sawa na ule mti ambao yule mtumishi akasema kila nikija sioni matunda, akasema niachie mwaka huu niupalilie tena niutie samadi. Utakapokuwa umezaa asante, usipozaa ndipo ukate. Pengine umehurumiwa mororo, hivyo ya panguto. Utakapofika mahali pale, anasema ile furushi lako litajibwaga chini, hakuna atakayekuwa nafungua, litajifungua automatiki. Utajiona kila siku, kila tarehe, kile ulichowaza na ulichotenda. Haleluya, haleluya! Neno la Mungu li hai, linaona. Jibaraguze sana. Tunajibaraguzaga wakati mwingine, tunajibaraguza sana. Jibaraguze neno la Mungu, yaani niseme ni cha mtema kuni. Alisemi kwamba umeimba sauti nzuri, kama hauna moyo safi wewe ni bure. Ndio maana anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Anasema tena uko vuguvugu, mguu upande kwa Mungu kidogo, kwa shetani kidogo. Anasema nitakutapika. Mungu anataka wale ambao wamepokea na kunyoka kwa Bwana moja kwa moja, wamemwamini Mungu 100%,